Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Mtazamaji wa kipindi cha Saa ya Ushindi Msalabani, karibu Ushindi Msalabani TV. Hiki ni kipindi cha Saa ya Ushindi Msalabani duniani na kipindi maalum leo, sehemu ya pili, tuko na Askofu Ibrahim Sabuni wa makanisa ya Jesus Ark International Ministry. Sehemu ya kwanza alitusimulia kidogo kuhusu maisha yake alikozaliwa, alitusimulia kuhusu huduma yake na namna ambavyo alikuwa anafanya huduma pale Mji Mwema, Jiwe la Adabu, na alikuwa anahubiri akaambiwa ondoke, lakini hakuondoka, na akatokea mfanyabiashara mmoja akaja na kisu kuja kumchoma. Akatusimulia kwamba alimwamuru kwa jina la Yesu simama, na akaganda pale pale. Na mchungaji Sabuni alitaka kuendelea pale, lakini muda haukuwa rafiki, tulikatisha na tunarudi leo kuendelea na sehemu ya pili ya ushuhuda huu wa mchungaji Ibrahim Sabuni. Bishop, karibu tena kwenye kipindi.
Asante sana.
Labda ujitambulishe tena ili mtazamaji ajue tena wewe ni nani.
Ya, mimi naitwa Bishop Ibrahim Aaron Sabuni. Nimeokoka kama nilivyosema, ni mchungaji ambaye namtegemea Mungu sana katika maisha yangu.
Amen. Mimi naitwa mchungaji Peter Bujari, kuhani wa madhabahu ya Ushindi Msalabani, na nakukaribisha kwenye kipindi chetu tena. Bishop, labda tuendelee pale tulipoishia. Mtu alikuwa anakuja kukuchoma kisu, ukamwamrisha asimame agande kwa jina la Yesu na akaganda. Anzia pale tusimulie.
Yule bwana baada ya kumaliza mahubiri nikamwambia kwa jina la Yesu geuka urudi ulikotoka. Yule bwana aligeuka akatembea akarudi alikotoka. Kwa na sisi baada ya hapo tukamshukuru Mungu tukarudi. Mimi nikarudi Kigamboni, Sala Daniel akarudi nyumbani kwao pia.
Bishop, hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
Hii kama sikosei ilikuwa mwaka 86 mwishoni.
Mwaka 1986 wewe unahubiri Injili Kigamboni.
86. Naam.
Bishop, tuambie kulikuwa na makanisa mangapi wakati huo yanayohubiri Injili?
Wakati ule mimi kwanza nilikuwa nasali EAGT. Na baba yangu wa kiroho alikuwa anaitwa Bishop Nicodemus Nyenye. Na wakati huo hapa Mji Mwema hapakuwepo na kanisa lolote la kiroho. Hata la Roma walikuwa hawajajenga bado, walikuwa wanaabudu shuleni.
Okay.
Kwa hiyo kanisa la kiroho lilikuwa la kwanza la lile nililolifungua mimi pia, na mimi nilikuwa nasali shuleni.
Ulikuwa unasali shuleni.
Yeah, pale shule ya msingi Mji Mwema.
Hii ni historia. Bishop Sabuni, wewe ulikwenda kwenye Jiwe la Adabu kuhubiri pale.
Ndio.
Na ulipoondoka uliwacha kuna mwembe pale. Ule mwembe siku hizi haupo, unajua kilichotokea?
Hapana.
Hujui?
Sijui.
Liko kanisa linaitwa Ushindi Msalabani.
Ndio.
Na Biblia inasema ya kwamba mkiwa na imani mtaamuru mlima ng'oka na utang'oka. Majira yalifika ya mti kung'oka na watu waliingia kwenye maombi. Ilisemekana ule mti ulikuwa ndio antena ya kunasa mawimbi ya wachawi waliokuwa wanatembea Kigamboni. Na waliingia kwenye maombi watumishi wa Mungu wanaitwa makamanda wa Ushindi Msalabani.
Ndio.
Baadaye ilipita TANROADS wakabishana kidogo, wapindisha barabara, lakini hakubalika mti ukang'oka. Na watu walilalamika sana kwa nini mti ule umeng'oka. Ninataka tuendelee kuhusu maisha yako na utumishi wa Mungu katika madhabahu ya Jesus Ark International Ministry.
Ndio.
Bishop, nataka uniambie.
Ndio.
Kuna watu waliuliza kuhusu ushuhuda ambao wewe ulihusika wa mtu ambaye alikuwa na mapepo akiombewa na wapiga watu wote wanaanguka. Hebu mwambie msikilizaji kuhusu ushuhuda ule, ili kama ana shida au ndugu yake ana shida aamini kwamba Mungu bado anaponya.
Yeah. Ambaye alikuwa na nguvu sana.
Alikuwa na nguvu sana.
Ndio maana alikuwa anafungwa kwenye kamba, maana akikata ilikuwa shughuli.
Okay.
Na alikuwa na uwezo tu na kijana mmoja, sijui kama yu hai, anaitwa Geoffrey. Yeye mwenyewe Sala ameshafariki.
Aha.
Anaitwa Geoffrey Tawa, ndio aliyekuwa akimuweza, maana naye pia hakuwa na akili nzuri sana. Yeah. Kwa hiyo
Nini kilichotokea mlipotembelea pale nyumbani?
kilichotokea, karibu familia ile ilikuwa na upendo sana. Mzee pamoja na mama walitukaribisha vizuri na kwa furaha sana. Na tukauliza hali ya maisha ya Sala ikoje. Walitueleza kwamba Sala yeye ni mwanamke ambaye ameolewa, na mume wake ambaye alikuwa anafanya benki kuu. Mume wake alikuwa anaitwa Mbepela, sijui naye kama yu hai, na alikuwa ni mama mwenye wakati ule alikuwa ni mama mwenye watoto watatu, wa kike wawili, wa kiume mmoja. Sijajua kama alipata mtoto mwingine wakati ule, mimi nilijua watoto watatu, wawili wa kike, wa kiume mmoja. Na alikuwa hakai kwa mume wake, alikuwa anakaa nyumbani. Kwa hiyo tulipofika pale tulikaribishwa kwa upendo kwa kweli na kwa kibali kikubwa, na ndicho kilichotupa hamu ya kuona kwamba tunaweza kumwombea. Mungu tulio naye anaweza. Maana Yesu kama amefungua watu wengine, kwa nini huyu Sara asifunguliwe? Na kwa kweli tulipochukua hatua ya kumwombea alifunguka, akapona, na hatimaye alirudi kwa mume wake.
Okay. Akapona.
Yeah.
Watu wanauliza, wanasema, ninyi wachungaji mnasema mnaombea mtu anapona, mbona hamuendi hospitali kuombea watu wote wanaumwa wapone? Na watu wanauliza pia, wengine wanasema Yesu alikuwa anaponya zamani, siku hizi Yesu haponyi tena. Unawaambiaje watu hawa?
Mimi nawaambia kwamba Yesu anaponya. Swala la kwenda hospitali ile ni miliki nyingine.
Ndio.
Maanake mpaka upate kibali serikalini, hatimaye uingie huko uanze huduma ya kuombea wagonjwa. Kwa hiyo inategemea Mungu amesema na wewe vipi, uende hospitali au wagonjwa wenyewe waje kanisani. Hapo
Kitu kimoja huwa kinachanganya, daktari hafuati wagonjwa nyumbani, huwa wanamfuata hospitali.
naam. Naam. Ndio.
Lakini sisi wachungaji tunaambiwa twende hospitali tuwafuate wagonjwa.
Hospitali.
Sijui kwa nini inakuwa hivi. Lakini jambo moja, kuna mtu mmoja alisema alikuwa ni aliyekuwa na huduma ile ya yule Mjerumani yule Reinhard.
Ile Mjerumani. Aha, Reinhard Bonnke.
Alisema, aliulizwa swali siku moja, akasema kama ninyi mnasema Mungu anaponya, mbona magonjwa yako mengi na yanaongezeka? Akajibu hivi, labda ili jibu msikilizaji itampendeza pia kusikia. Akauliza, hivi kuna vinyozi duniani au hawapo? Akasema vinyozi wapo. Akauliza, je, rasta wapo wanaofuga nywele au hawapo? Akasema rasta nao wapo. Kwa nini kuna vinyozi lakini rasta wapo? Kwa sababu rasta hawaendi kunyoa. Kwa hiyo kama kuna uponyaji kanisani, uponyaji hautamfuata mtu nyumbani, inabidi mtu afuate uponyaji.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Tuhame hapo Bishop. Ilikuwa kuwaje wewe ukatoka Geita ukaishia Dar es Salaam?
Aha.
Mwambie msikilizaji kidogo apate kuelewa.
Mimi nilitoka Geita kwa sababu kwanza kabisa baada ya kumaliza shule, maisha hayakuwa kama nilivyokuwa nimetazamia. Mimi nilizaliwa kwenye nyumba ambayo si nzuri sana, yenye dirisha la kutoboa kwa ngumi, alafu natafuta ua ambalo limechafuka chafuka ndio unaziba pale.
Ndio.
Kwa hiyo linaonekana kama pazia. Kwa hiyo sikuyapenda hayo maisha kwa sababu nilikuwa nimesomea kwa ndugu yangu mwalimu Ukerewe na Ukala. Kwa hiyo nikafikiria kwamba je, inawezekana hata mimi nikaishi maisha mazuri kuliko haya ambayo nimekuwa nayo. Kwa hiyo ndicho kilichonifanya niondoke Geita, nikaja mjini Mwanza, hatimaye nikatoka mjini Mwanza, nikaja Dar es Salaam. Lakini huko nyuma nilikuwa mwanariadha. Kwa hiyo nilipokuja Dar es Salaam, nikajiunga na wanariadha wengine kufanya mazoezi kama kina Nyambui na wengine.
Okay.
Tukafanya nao mazoezi, lakini mimi sikuwa mkimbiaji wa kimataifa. Mara nyingi ni
Bishop, nimekuona unaendesha gari wakati unakuja kwenye kipindi hapa, kipindi cha Saa Ushindi Msalabani.
ndio. Ndio.
Unaniambia ulizaliwa katika familia ambayo nyumba mbaya, unatoboa kwa ngumi alafu unachukua tambaa unaziba pale. Na unaniambia kwamba uliamini kwamba unaweza ukaishi maisha mazuri. Mwambie mtu ambaye anatamani kuishi maisha mazuri lakini anafikiri haiwezekani. Mwambie jambo moja.
Mimi namwambia tu kwamba Mungu anaweza yote, hasa kwake aaminie.
Mungu anaweza yote.
Akiamini kuishi maisha mazuri, ataishi maisha mazuri. Maana mimi nilimwamini Mungu, baada ya kuokoka, Bwana akanianzishia ukurasa mpya wa maisha.
Bishop, nitarudi kwako hapo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, hiki ni kipindi cha Saa ya Ushindi Msalabani katika Ushindi Msalabani TV.
Mimi ni mchungaji Peter Bujari wa makanisa ya Ushindi Msalabani, na mchungaji hapa ni Askofu Ibrahim Sabuni. Anasema kwamba ukiamini Mungu anaweza yote. Wewe ambaye unatazama kipindi hiki na labda umekata tamaa na labda unaamini haiwezekani, askofu anakwambia nyumba yao ilikuwa ni nyumba ya kusukuma dirisha kwa ngumi na ukafunika kwa tambara bovu. Na anasema kitu ambacho nataka kurejea sasa hivi. Anasema alipookoka Mungu alimwanzishia ukurasa mpya. Kumbe inawezekana Mungu akakuanzishia ukurasa mpya utakapookoka.
Naam.
Bishop, hebu tuambie ilikuwa kuwaje mpaka ukaokoka?
Mimi nimefanya kazi National Milling, fanya kazi bora, lakini pia nimefanya kazi Rajan Industry. Na mwisho kabisa nilifanya New Africa Hotel, kampuni moja inaitwa CEB, Construction Engineers and Builders. Hii kampuni mimi nilikuwa kama mkuu wa usalama wa kampuni ile. Siku moja nimetoka kazini, nikafika nyumbani nikajiuliza sana kwamba mimi haya maisha naishi haya maisha bila kwenda kanisani yana faida gani? Mbona zamani nilikuwa naendaendaga kanisani, leo imekuwaje? Kwa hiyo nikaahidi kwamba kesho nitakwenda kanisani. Ulipokucha akili yangu yote ilikuwa inaangalia lile kanisa lililoko pale uwanja wa Machava la Roman Catholic, kwamba angalau tu niende nikasali huko nikaanza maisha hayo. Wakati nateremka kutoka magenge ya hospitali, wanaita magenge sio ya juu pale, naelekea huko chini, nilipofika shule ya Ufukoni, nikasikia watu wanaimba aokoa Yesu, aokoa. Hii kitu iliniingia moyoni sana, ikabidi niingie pale. Na siku hiyo nilikuwa nimevaa pensi na shati kubwa. Nilipoingia pale, nikaenda nikakaa nyuma. Watu walikuwa sio wengi sana, wachache. Kaa nyuma. Baada ya hapo walipofumba macho ili kuomba kumaliza ibada, mimi nilitoroka nikaondoka. Wiki ya kwanza na wiki ya pili pia nilifanya hivyo. Ya tatu Bishop Nyenye akamweka mtu mwingine, alipotuambia tuinamishe vichwa, yeye akatoka nje. Kwa hiyo nilipokuwa natoka nje akaniambia, ndugu, umeokoka? Nikamwambia kuokoka maana yake ni nini? Kwa hiyo akanichukua kwenye chumba kingine cha darasa, tukakaa ili kuongea, na hatimaye aliweza kunisaidia mengi, na nilikuwa na ndoto ambayo niliteremshiwa, niliota kwenye ndoto kwamba nimeshushiwa msalaba, cheni ya msalaba nzuri sana ya dhahabu. Basi nilipofika nilipanda nayo, nilipofika kwenye mwisho pale napoingilia kulikuwa na mlinzi, aliniuliza unaenda wapi?
Bishop Sabuni, naomba tu nikukatishe kidogo tena, nitarejea hapo.
Naam.
Wewe ulikuwa hujaokoka, ulitamani kwenda kanisani na ukaenda siku ya kwanza ukatoroka kabla hawajamaliza, ukaenda wiki ya pili ukatoroka kabla hawajamaliza, wiki ya tatu ukakamatwa na askofu akakupeleka pembeni kusema na wewe kuhusu habari za Mungu.
Naam. Yes. Ndio.
Lakini kabla ya hapo uliota ndoto ambayo uliteremshiwa cheni ya msalaba kama wa dhahabu na ukaanza kupanda nao.
Yeah. Yeah.
Ulipofika mahala ukaulizwa unaenda wapi? Tuishie hapo kwa leo. Sehemu ya pili ya kipindi cha Saa ya Ushindi Msalabani, kipindi maalum. Hii ni Ushindi Msalabani TV na mimi ni mchungaji Peter Bujere wa makanisa ya Ushindi Msalabani. Niko na Askofu Ibrahim Sabuni wa makanisa ya Jesus Ark International Ministry, yuko katika wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kama utafika Dar es Salaam usisahau kwenda Jesus Ark International Ministry, na ikiwa utafika Kigamboni pia Ushindi Msalabani iko Kigamboni, unaweza ukapata huduma ya maombezi pia. Tutarudi kwenye sehemu ya tatu ya kipindi maalumu Saa ya Ushindi Msalabani Duniani kuendelea na ushuhuda. Je, alipokuwa akipanda na cheni akaulizwa unaenda wapi? Nini kilichotokea? Labda unajiuliza na wewe kwamba je, kuna kuokoka kweli? Kuna watu wanauliza hivyo. Tutakaporudi sehemu ya tatu tutafafanua zaidi nini kilichotokea wakati anapanda na ile cheni, lakini pia tutakusaidia kujua kwamba uko wokovu hapa duniani na kwamba Mungu anapendezwa na watakatifu wake walioko duniani. Ungana nami sehemu ya tatu ya ushuhuda wa Askofu Ibrahim Sabuni wa madhabahu ya Jesus Ark International Ministry wilaya ya Kigamboni na jijini Dar es Salaam. Ungana nami siku kama ya leo na majira kama ya leo, na Mungu akubariki zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Amen.
Amina.